Ninaitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inakusaidia mambo mengi sana yenye mtazamo wa kisaikolojia, yes, lakini katika kisaikolojia katika kugusa maeneo matano: ndoa, mahusiano, malezi, uchumba, maendeleo binafsi. Maeneo haya nitakupa vitu vya kitabia, vitu vya kisaikolojia, the psychology and psychosocial issues zitakazosaidia sana kubadilisha maisha yako, mambo ya tunayoishi kila siku. Na kama ni mara ya kwanza umefika katika channel hii, ni kushauri ili uwe permanent, uwe mwanafunzi wa kudumu ambao utapata kila wakati ambao tukipost chochote kitakuja kwako, basi bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chekundu. Ukikibonyeza kile utakuwa tayari umemaliza. Tayari wewe tukiweka somo lolote relevant katika maisha yako utalipata wakati ule ule. Naomba unisikilize topic ya leo, mambo matatu ya kukutia moyo maishani. Mambo matatu ya kukutia moyo maishani. Ninaomba nikusii utafute topic ambayo nimezungumza humu humu kwenye channel hii inayosema mambo matano ya kuongeza thamani kwenye maisha yako. Mambo matano ya kukusaidia kuongeza thamani, to add value in your life. Katika topic hiyo nilizungumza jambo la kwanza linaitwa self motivation, yani kujitia motisha, kujitia hamasa wewe mwenyewe, self motivation. Sasa hilo somo litahusiana na hili kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hapa ninakupa mambo matatu ya wewe kujitia moyo. Kwenye lile somo nilizungumza jinsi ambavyo dunia hii na watu wengi kukukatisha tamaa kuliko watu kukutia moyo. Kwa hiyo ukiwasubiri wa kukutia moyo nje ya wewe watakuwa wachache, alafu itakuletea shida. Ni bora uanze kujifunza kujitia moyo wewe mwenyewe. Sasa point ile ya kwanza, ingawa nimezungumza point tano pale, point ile ya kwanza self motivation, hapa ninaomba nikwambie sasa maeneo ambayo yatakusaidia kujitia moyo. Kwa hiyo uangalie ile usiache, na hii pia itakusaidia. Hapa natamani nikupe vitu vitatu au maeneo matatu au mambo matatu kwenye maisha ambayo yatakusaidia wewe mwenyewe kujitia moyo. So nakutana na watu wengi ambao wanatamani sana kujitia moyo lakini hawajui wajitiaje moyo, ni vitu gani nifanye. Sasa naomba nikupe jambo la kwanza, usijilinganishe na watu au na mtu. Don't and never compare yourself with anybody. Wewe ni mtu unique, you are wonderfully and fearfully made. Mungu amekuumba kwa jinsi ya ajabu na jinsi ya kutisha. Wewe usijilinganishe na mtu kwa sababu moja muhimu: kila mtu anajua anapokwenda, kila mtu ana destination yake. Magari yanaweza yakawa yote njia moja, yote yanaelekea Morogoro Road, lakini kuna lingine linaenda Mbezi, Kimara, Chalinze, Morogoro, Dodoma. Hayaendi sehemu moja, hayaendi sehemu moja kabisa. Usijilinganishe na watu. Watu wako barabarani kama wewe, lakini kila mmoja anajua anakoenda. Wewe unajua pia unakoenda. Jitie moyo kwamba mimi najua ninakoenda, na vision yangu, sihitaji kwenda kasi sana, ninakoenda ni mbali, mambo yangu ni tofauti na wengine. Usijilinganishe kabisa, kwa sababu yamkini kwenye njia yako kuna watu wanaenda kasi sana na kuna watu wanaenda very slow. Usijilinganishe nao. Kwa nini? Kwa sababu hata kama kuna anaenda kasi sana kuliko watu wengine wowote, fahamu tu lazima kuna mtu yuko mbele yake. Be very careful. Hata kama kuna mtu anaenda kasi sana alafu unamuonea wivu, fahamu tu kuna mtu yuko mbele yake kwenye maisha. Au yamkini kuna mtu anakwenda very slow, unatamani ungeenda kama yeye, kuna mtu yuko nyuma yake. Kuna mtu yuko nyuma. Haiwezekani hata kama unaenda very slow kiasi gani, there's somebody behind you. Kuna mtu yuko nyuma yako. Kwa hiyo usijilinganishe na mtu. Jambo la kwanza la kukutia moyo na kukutia hamasa katika maisha yako. Jambo la pili, usijilinganishe na mtu vile vile. Don't compare yourself with anybody. Usijilinganishe na mtu kwa sababu kila mmoja ana changamoto zake. We differ in challenges. Mwingine changamoto yake hajasoma. Mwingine changamoto yake ametoka kwenye familia maskini. Amesoma, amefanikiwa, yuko mjini, lakini kila anachopata anarudisha nyumbani kwa sababu hakuna mtu mwenye uwezo. Mwingine changamoto yake ana mafanikio, lakini ndoa yake chungu. Ukimwona mtaani unasema kafanikiwa, katoboa, kumbe.
Mwingine changamoto yake nature ya mahusiano yake. Mkimuona mnaona akapata mchongo, kumbe mchongoma. Kila mmoja ana changamoto yake. Mwingine anaonekana anapata hela lakini hajui kabisa kusave, hajui kabisa kuzitumia zile pesa. Anahangaika lakini muona amefanikiwa. Tunatofautiana changamoto. Kwa hiyo usijikompare na mtu. Sema kabisa mimi najijua changamoto zangu, ninaishi kufuatana na changamoto zangu, hainisumbui nani atafanya nini. Hata kama mwingine mnafanana sana, mko shule moja, mmemaliza chuo mwaka mmoja, mnafanya naye kampuni moja, benki moja, kila mmoja anatofautiana na wewe kwenye changamoto zake. So live your life, ishi maisha yako. Jambo la tatu na la mwisho, narudia tena, la tatu na la mwisho, usijilinganishe na mtu. Kwa nini? Kwa sababu everyone differ in their definition of success. Kila mtu anatofautiana kwenye namna anavyoyatazama mafanikio, kwenye namna anavyoyaona mafanikio, kwenye namna anavyoyaelezea mafanikio. Sasa ukikompiti na mtu ambaye kwake mafanikio ni kuoa, akishaoa kwake mafanikio ni makubwa sana, wewe una compete naye wakati wewe nia yako si tu kuoa na kupata watoto, ni kuhakikisha watoto wote wanakiwa wakubwa, unawaachia nyumba zao binafsi. Mtashindana na mtashindwana, utapata shida kwa sababu yeye mafanikio yake sio makubwa kama ya kwako. Anavyo define mafanikio ni tofauti na wewe. Go the way you define your success. Nenda kwenye namna yako, kwenye maana yako ya mafanikio. Kuna watu ambao mafanikio yake kwa maana yake, akishafanikiwa kuvaa gauni lile la degree, academic gown, biashara imeisha, maisha amefanikiwa, ametoboza, ana degree mjini. Lakini yamkini wewe ni kuwa tu sio na degree, lakini uanzishe kampuni yako mwenyewe, alafu una compete na kulingana na watu wengine na kumlinganisha na watu wengine. Sisemi kwamba yale mengine sio mafanikio, ni mafanikio kutokana na maelezo na definition ya kwake na tafsiri ya kwake. Kwa hiyo ishi maisha yako kwa sababu ya namna unavyo define mafanikio kwenye definition yako wewe, sio definition ya watu wengine. Usikae una admire watu na kukimbizana nao kwenye maisha. Mafanikio kwao ni tofauti na mafanikio kwako. Kuna mtu mwingine akishamjua Mungu, akamjua Kristo, akampenda Mungu, kwake mafanikio ndicho alichokuwa anatamani kwenye maisha. Sasa yamkini wewe unataka ufahamu hiyo, ufahamu Mungu, lakini pia uishi maisha ya kusaidia watu na kugusa wengine maisha. Sasa usilinganishe wewe mwenyewe na mwingine ambao mafanikio yake yameishia sehemu fulani. Run to your own race and to your own dream according to your definition of success. Mungu akubariki sana. Naitwa Dr. Chris Mauki.